Chama cha mawakala wa forodha Tanzania TAFFA kimelaani kitendo cha ukwepaji kodi unaoendelea katika bandari ya Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na udanganyifu unaofanywa kwenye makontena, jambo linaloisababishia serikali kukosa mapato ambayo yangeweza kusaidia kuleta maendeleo nchini. Akizungumza na waandishi wa habari leo ofisini kwake jijini Dar es Salaam, Rais wa TAFFA Stephen Ngatunga amesema chama hicho kinakusudia kuwafutia wanachama, ikiwa ni pamoja na kuwafutia uhalali wa kufanya kazi za forodha kwenye kampuni yoyote wale wote watakaobainika kufanya njama za ukwepaji wa kodi.
Tunataka watu wafanye kazi kwa weledi, wafanye kazi kwa umoja na wafanye kazi kitaaluma. Sisi kama wanatafa tunalaani sana kitendo hicho cha ukwepaji wa kodi na wizi wa kodi wa mali za serikali. Tutawafuta wanachama hao. Tukishajiridhisha tunawafuta wanachama na tutakwenda mbali zaidi. Wale wote ambao walihusika katika kufanya hizo declaration na wao tunawafuta kabisa kufanya kazi za uwakala wa forodha kwenye kampuni nyingine yoyote, kwa sababu kumekuwa na tabia mtu anaharibu kwenye kampuni A anahamia kwenye kampuni B. Sasa sisi tutamfuta na huyo mtu kabisa kushiriki katika kazi ya uwakala wa forodha popote Tanzania.
Ngatunga ametoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa inarekebisha sheria ama kanuni kwa kuwalazimisha wale wote wenye bandari kavu ICD kutoruhusiwa kupeleka mizigo kwenye maeneo yao wakati kukiwa na nafasi katika maeneo ya bandari.
Tunaishauri pia serikali kuangalia upya matumizi ya ICD. Sisi tunashauri matumizi ya ICD yawepo tu pale ambapo kwamba bandari sasa imejaa, kwa hiyo meli zinazokuja katika kipindi hicho wakati bandari imejaa ndio kufanyiwa hizo allocation ya kupeleka mizigo bandarini au magari hayo kupeleka kwenye bandari za magari kavu zilizoko huko nje. Na pia ni shauri serikali kwamba kutengeneza modality ile ya tunaita ya port extension, kwamba hizo ICD ziwe chini ya sheria za bandari. Sasa zile modality ya port extension ikifanya kazi, mimi naamini ya kwamba wizi wa aina hii utaweza kudhibitiwa zaidi.
Naye makamu wa rais wa TAFFA Edward Urio amelaani vikali kitendo cha kukamatwa kwa makontena 9 eneo la Tangibovu na kueleza kuwa ukiukwaji wa matumizi ya msamaha wa EPZ ukitumiwa vibaya utalisababishia taifa hasara kubwa.
Hizi EPZ ni fursa nzuri sana za kibiashara, zikisimamiwa vibaya zinatumika vibaya kama ilivyoonekana juzi. Mzigo wa EPZ unatakiwa uwe destination yake ufike kwenye ile EPZ iliyokuwa declared. Huwezi ukauchukua mzigo wa EPZ ukasema upeleke Mbagala kama hiyo EPZ iko Ubungo. Tayari hapo, hata kama mzigo ni sahihi ulioko ndani, hata kama ni sahihi ulivyouelekeza, lakini kama taratibu za kuutoa mzigo wa EPZ ambao una misamaha ya kodi, kuutoa kutoka bandarini kuupeleka sehemu ambayo sio ya EPZ, nayo pia ni ukiukwaji wa taratibu za forodha.
Peter Edson, Mwananchi Digital.